Wadau wa JumyTV. Hapa tunaelekea, nimeitwa na mkulima, kuna kondoo, ni kondoo ama mbuzi ameshindwa kuzaa. Acha tumwangalie vile yuko, tuone tutamsaidiaje kivipi. Kondoo mwenyewe ndio huyu, acha tumsaidie. Kondoo ameanza muda gani kushindwa kuzaa?
Kitu hapo saa 5 hadi sasa hivi.
Umesema ameanza saa 5.
Saa 5 hivi.
Uliona dalili gani ndio ukaona ameshindwa kuzaa?
Alitoa mguu peke yake mmoja. Na kawaida inatoa mguu mbili na kichwa katikati yake.
Hata hiyo muda imekaa sana.
Muda imekaa sana.
Acha tujaribu tuone kumsaidia vile.
Kama itawezekana. Naona bado kuna kwa tumbo kuna kunao. Lakini hii ni mara ya kwanza.
Ameweza mara nyingine ama nini yako? Oh. Sawa, acha tumchangamkie.
Haya. Sawa.
Kuna ingine mpaka afanyie operation. Acha.
Wa tumbo. Unafeel kichwa?
Kichwa si mbaya.
Kamepona. Kichwa si mbaya, umekaona?
Kufa juu hiyo muda imekaa, alafu kusukuma vile imesukuma hivyo.
Ai ingekuwa imetoka.
Na naona imekauka.
Imekauka. Imekaa. Niliona hiyo mguu yake ni kama huwa hata haichezi chezi. Ile yenye iko active inajirusha hata nje yenyewe.
Wadau tumefaulu kutoa mpaka kichwa, naona hii itatoka vizuri.
Aha.
Naona si mbaya.
Nashukuru.
Wadau, tumefaulu kumtolea, na huyu ni kama alikufa jana, amefura kidogo, lakini mama ako sawa. Acha amke tu.
Imechoka.
Acha tu tumdunge alafu atakuwa sawa.
Haya, sawa.
Acha tumdunge antibiotics itamsaidia.
Sawa.
Naona kondoo si mbaya.
Ondoa si mbaya.
Sawa. Iko chonjo.
Kwa muda gani daktari itakuwa sawa?
Ngoja kidogo tu kidogo tu alafu utauliza hapo. Si nikupeka interview. Nilikuja tukaanza tu kushughulika kondoo, hata hukuwa umesema jina. Salimia wadau wa JumyTV.
Kwa majina anaitwa Walter Tarus.
Yeah.
Sawa wadau, saseni kuna kondoo alikuwa mgonjwa, alikuwa ameshindwa kuzaa. Na mpaka sasa nimempigia Daktari Jummy na ndio ameshughulikia. Lakini naona mpaka sasa iko sawa. Sasa nilikuwa nauliza mpaka atachukua muda gani ndio recover vizuri?
Kuanzia saa hizi venye hiyo imetoka kwa tumbo, ako sawa, atakuwa sawa.
Yeah. Atakuwa sawa.
Hata uchafu itaisha.
Aha.
Hata kuanzia kesho utaona mabadiliko, anaenda akikuwa sawa. Hiyo sioni kutakuwa na big deal.
Sasa hiyo mimba yenye itafuata itakuwa sawa?
Hiyo itakuwa sawa juu uterus bado iko sawa, tumbo ya kubeba mtoto bado iko sawa, haina rupture yote, haijapasuka kwa ndani.
Bado iko sawa.
Unajua kuna ingine ikikaa sana na mtoto huwa inapasuka.
Sawa.
Ukijaribu kutoa unaona inapasuka hiyo tumbo yake, hiyo ndio inakuanga hatari.
Sawa.
Lakini iko sawa.
Sasa wakati mwingine nikipatana na challenge kama hii nikupigie, nikuarifu mapema.
Juu unaona kama ingekuwa ni jana tungekuwa tumeokoa huyo mtoto wa
Mtoto. Sawa.
Na umeanza hii kazi ya ufugaji muda gani hivi?
Muda yenye nimeanza nikiwa shule. Mwaka wa 2020 mpaka sasa hivi.
Kwa hivyo umekuwa hustler kamili.
Nimekuwa sasa ndani yake.
Nini imekuwa challenges umeface kando na hii ingine, challenges imekuwa gani na gani?
Kuna challenge kama foot and mouth ni blue tongue.
Yeah.
Hiyo blue tongue ndio imekuwa challenge kubwa.
Lakini kuna chanjo, ukichanja hawa huwa ina at least inasaidia.
Ina, mapema kidogo.
Kabla hiyo ugonjwa haijaingia.
Ni sawa.
Na nini kando na hiyo, labda kuna ile unauza wadau, kuna mwenye anahitaji hapa hivi.
Oh, hiyo. Hiyo kuna ile muda wakati tunaiuza, ni wakati soko iko sawa. Wakati muda kama sasa hivi soko iko, demand iko chini. Sasa wakati tunauza ni wakati kama wa Krismasi, wakati nini?
Oh.
Kuna wakati demand yani ya nyama hii. Lakini sasa bei iko chini. Ndio.
Na ungependa ku advise vijana waje wenye wanataka kuanzisha hii ufugaji na wana sita sita, wanaona labda ni ngumu, watashindwa challenges?
Challenge si ngumu. Ni ile tu Ya kwanza lazima ukuwe na moyo wa kuweza kuanza.
Yeah.
Ukipata capital kidogo unaanza nayo kama ni mbili tatu.
Labda unaweza waambia capital kama ngapi mwenye anataka kuanza?
Capital kama kondoo mdogo anaweza kuwa 8,000. Sasa unaweza nunua 8,000 akuja kakue.
Kwa
Kama wewe ni mtu wa biashara unaweza uza na 12, lakini kama wewe ni mtu wa mfugaji unaweza fuga kisha hiyo watoto itazaa ndio faida yako.
Yeah.
Ndio.
Hiyo ni kweli kabisa. Tumeona mkulima mwenye anapambana na ni poa vijana kupambana siku hizi, si ndio?
Ni poa.
Kwa hivyo tuna hope for the best na kondoo atakuwa sawa. Bye bye wadau.
Bye bye.
Kuna challenge nyingine tena kwa ufugaji area hii. Ulikuwa unasema challenge ni gani?
Kuna challenge nyingine tumeweza kusema hapo awali ni kukulwa na kuumwa na mbwa. Mbwa wengi huko wanatatiza sana huku katika eneo hili ya Makonde. Ndio kama hivi.
Unaona kama huyu aliumwa na dogi hapa mguu.
Kuna kidonda.
Ukiangalia vizuri, hii kidonda imekaa muda gani?
Muda yenye imekaa wiki 2, karibu inaelekea mwezi. Ndio.
Ukiona hapo hiyo kidonda na iliuma nyama kubwa sana.
Ilitoa nyama kubwa. Ilikuwa kashimo, ilikuwa hole.
Imefanya amelemaa.
Imelemaa. Hiyo mguu sasa unaona haiko tena.
Unaweza ambia aje hiyo sasa hii ni idara ya serikali kucontrol umbwa, unaweza ambia aje?
Wenyewe wenye mbwa waweze kudhibiti kwa kuivalisha maski ama kuifunga na nyororo,
Na pia serikali kama kitambo walikuwa wanapunguza idadi ya mbwa kwa kuwapatia, kwa kuwa unaweza sema kuwaua, si ndio?
kuwapatia, kuwaua.
Lakini siku hizi huwa hawafanyi hivyo. Sasa imekuwa ni kero kabisa kwa wafugaji.
Wafugaji, jamii ya wafugaji yeye eneo wamejaribu kuimaliza, lakini imeleta migogoro kati ya wafugaji na wenye mbwa.
Yeah.
Sasa sisi tumewachia wenyewe tu wafuge mbwa wao.
Kwa hivyo inatakana serikali ingilie kati ione vile itatusaidia. Juu ni hasara, kunaweza pata kondoo ya mtu karibu 20 imekuliwa mara moja.
Ingilie kati. Kuna nyingine pale yetu ilikuliwa na ilikuwa na ujauzito, na kuna nyingine pia ilikuwa ni ndume kubwa sana breeder.
Na ni kitu umengojea, unategemea kuuza nini kusaidia kulipa karo.
Ilikuwa imeshafika wakati wa tumefuga karibu miaka 3 hivi na ilikuwa imekuwa pesa. Sasa ni ile ilikuwa nangojea breed ya watoto yake ikakulwa,
Natakana kabisa hii area ya Mogotio huku waangalie, juu mbwa imekuwa kero kabisa.
waweke wadhibiti, imekuwa kero. Ndio.
Asante.